The 47 counties kuna shida, na hiyo shida imetokana na ile ya shida ya ubadhirifu, si ati tumekosa pesa, kwa sababu ukiangalia revenue yetu iko juu sana. Hatuna shida ya kuokota pesa, shida ni matumizi. Ukiangalia ripoti ya budget controller amesema ya kwamba 18.8 billion inatumika katika hali ya usafiri, both domestic and foreign trips, na hiyo 18.8 billion wametumia kwa muda ya mwezi 9 peke yake, hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. This means that we have a problem with spending, not revenue. So hata ukiangalia hata counties, shughuli zote inakuwa ni shughuli ya kusafiri nje ya hii county na county zingine. Nationally pia ni hivyo hivyo. So what we are requesting our member of parliament, the parliamentarians that we have, the elected ones who are there, especially something to do with revenue, especially the bills that is there before them, waangalie kwa makini because kila wakati watu wanalaumu rais, lakini ma representative ya watu ambaye wako katika bunge ndio shida, kwa sababu hizo maneno ya kuongeza revenue na nini na nini, hawa ndio wanahusika. Kazi ya rais ni kuweka tu kidole, so lazima wamakinike na wajue ya kwamba wananchi wanawaangalia kwa njia ya karibu na wakuwe macho kabisa, kwa sababu this will going to determine them, the kind of the leaders who they are, na wajue ya kwamba Kenyans hata kama hawaongei wako na uchungu na wanasikia ile taabu ya kusanya hiyo ushuru because there is no need of people paying tax when the same tax that you are paying, it's not of any value to them, because we have a problem kuanzia maneno ya barabara, afya, elimu, so lazima wakuwe wamakinike kabisa.
Sisi kama jamii ama Wakenya tumeumia sana kwa sababu hii finance bill iko hali hatari sana. Economy yenyewe tuko na shida, tumeshindwa kusomesha watoto na tena wameongeza bill na juzi wakapitisha. Sisi tumekataa, hatuwezi na hii finance bill ambayo kwamba wabunge wana discuss ama already sijui kama wamepitisha ama nini, lakini sisi hatuwezani na hii finance bill. Tunaomba wakatae bunge kwa sauti moja, wakatae, waangushe kabisa hiyo bill. Hiyo bill ni ghali sana na sisi hatuwezi. Hali ya maisha yenyewe imekuwa ngumu, na tena wabunge wana discuss ati wanaongeza tena bill. Hai, hiyo ni hatari sana. Sisi naomba bunge yetu, hasa bunge yetu wa Isiolo Mashariki na Kaskazini na bunge wa Isiolo South wakae pamoja na washauriane hapa kaunti ya jirani ya Laikipia, Marsabit, Meru, watetee umma, hii finance bill ianguke.